Kama unatumia home remedies na kama unatumia home remedies za cleansing na vitu zako bado zimejifunga, hakuna kitu inafaulu, guys, utakuwa uko na shida. Kwa nini watu wengine watumie wafaulu, wewe ukose yani, kwa nini watu wengine wanatumia wanapona, wewe ukose kupona? Utakuwa uko na shida. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ametupatia dawa nyingi za kisuna. Dawa Mwenyezi Mungu amezisema na akatuambia, tumieni kitu fulani, tumieni kitu fulani, tumieni kitu fulani, nimeijalia, nimewapatia waja wangu kama zawadi. Na Mwenyezi Mungu anatuambia hakuna ugonjwa hauna dawa hata mugani. Guys, dawa, magonjwa yote yanapona, yanapona. Labda wewe ndio hujajaribu dawa zote. Kwanza, Korani ni dawa. Verses yoyote ya Korani ukisoma na uweke kwa maji, uweke kwa herbs, uweke kwa remedies yoyote, inakuponya na inatoa ugonjwa ama shida yenye uko nayo. Guys, imani zenyu ndio zimekuwa chini, na ndio maana unasikiaga tukiambiwa tuwe na imani, tupandishe imani zetu. Imani zenyu zimekuwa down kabisa, hamuombangi. Watu wengi hawaombi, wameacha maombi. Sasa wakati umepata kashida, oh, unaumwa na kichwa, umegonjeka, mtoto amekuwa mgonjwa, sasa ndio unakimbia, oi, die kanitha, unaenda kanisa. Ukienda kanisa huko ndio sasa, wewe unadhania pastor alisomea hiyo, alikuwa anasomea Biblia kukuja kukuombea? Ati wewe juu uko na pesa, mi bora niko na pesa nitaenda kwa babu fulani, sijui mganga fulani, anifanyie mambo. Utasaidiwa na jini mpaka lini? Hmm? Utasaidiwa na jini mpaka lini? Na unajua tu vizuri sana, jini haezi akakupatia kitu zaidi ya miezi 6, haezi. Atakupatia miezi 3, miezi 3 ingine ibidi mubadilishane. Guys, mtakuja kuelewa mpaka lini? Wewe unakosa subira. Hmm? Nawaambianga vizuri sana, jini ukipatwa na emergency, jini hata kusaidia ukipatwa na emergency. Lakini ukipatwa na emergency ya aina yoyote, unataka dharura saa hizi, unasema umepatwa na kitu, umepatwa na yani ni dharura, ni kitu emergency. Kitu utafanya tu ni kupiga magoti na kuomba, kwa sababu wewe unaombanga kila siku kila siku, mbingu itasikia, Mungu anakusikia. Lakini sasa wewe uombangi, hakuna kitu yako unafanyanga. Sasa wakati unaenda kuomba Mwenyezi Mungu unapata kuna gap. Wewe umekuwa wapi hizo siku zote? Wakati sasa umepatwa na mashida ndio unakumbuka, unaambiwa kumbuka Mwenyezi Mungu wakati wa raha, wakati wa dharura Mwenyezi Mungu atakuwa hapo. Ni mitihani ngapi Mwenyezi Mungu amekuepushana nazo? Sawa. Sasa mi ushangaa sana, ati mtu ananiambia nimejaribu haifanyi. Kwa nini? Mbona si tunafanya zinakuwa? Jiangalie, angalia rada yako na God, angalia, jiangalie. We uombangi, unaenda kufanya cleansing na uombangi. Sasa kama uombangi, hiyo cleansing ndio itawork? Cleansing inafanyanga kazi kwa watu wenye wanaomba. Mtu mwenye ameomba, mtu mwenye anaombanga sala zake tano, wewe unaomba, unajijua venye unaombanga. Asali ni dawa. Na muende msubscribe my YouTube channel. Hii video sitaicut kwa watu wa TikTok na iposti yote. Uende usubscribe my YouTube channel tafadhali. Mi no kuomba sijuangi. Ukitaka tu uende unisubscribe my YouTube channel, kuna mafunzo iko hapo. Juu kubembeleza binadamu hiyo ndio kitu, yani siwezi. Siwezi nikakubembeleza. Lakini ukitaka kwa hiari yako inshallah enda usubscribe. Sawa. Mwenyezi Mungu anatuambia asali ni dawa. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia asali ni dawa. Mwenyezi Mungu ametuletea nyuki ambazo zinaenda kwa milima, zinaenda mahali hatuwezi tukaenda, zinaenda zinakula maua ambayo iko kwa ocean, katikati ya ocean, wewe huwezi ukaenda. Wewe hata meli haiwezi ikafikia, inaenda inachukua hapo, inaenda kwa mlima mahali wewe binadamu hawezi akakanyaga. Nyuki imetumwa kwa sababu yetu sisi binadamu, wakosaji, watu hawana shukrani. Mwenyezi Mungu anaambia, anaamrisha nyuki, nenda ukachukua ile dawa, nenda ukakule ile mti, nenda hii ingine, changanya. Nyuki yenyewe inachanganya. Nyuki inaenda inakaa huko kwa mudhombe, si mudhombe ni ya nyoka, ni ya itawata, bi, si itawata isu. Mudhombe ni ya Ile sasur tawata na Kikamba. Sio dhuraku. Nimesahau hiyo. Kwani nasahau Kikamba guys? Unaona, instead nikumbuke word ya Kikamba first, mu kumbuka ya Kikuyu ati dhuraku, dhuraku, mudhua. Hiyo mudhumbi dakanga mudhua na nyoka huko ndani. Hii mwato, unajua mwato? Nyuki inaenda inakaa kwa mwato siku ngapi ikikutengenezea dawa wewe binadamu. Ile asali ifaidishangi nyuki? Nyuki inafanya kazi yote kwa sababu wewe binadamu ndio ukienda ukiwa mgonjwa, uko na maradhi, uko na shida ya kansa ya tumbo, uko na shida ya kansa ya mahali popote, uko na shida ya nguvu za kiume jamani, uko na shida ya kila kitu, nyuki imekuandalia asali. Unaenda unachota kijiko moja, unaweka black seed pale, kwa sababu naye Mungu ametupatia black seed. Akatuambia black seed ni dawa ambayo kifo tu ndio haitibu. Kifo peke yake ndio haitibu. Unachukua black seed. Tena Mungu akatuumbia kimti kizuri kinaitwa olive tree. Na hii yote mapasta wanajua, si ati hawajui, wanajua kwa sababu si wamesoma vitabu. Sasa wewe ndio hujui kwa sababu wewe usomangi Biblia, umekaa Biblia tu pale pasta akuombee. Kwani pasta hana kazi ya kufanya? Akina imamu kwani hawana kazi ya kufanya? Na tunaambiwa ikra. Niliwaambia knowledge inasaidianga. Mimi sahii kuna shida nikikuwa nayo, mi sitahangaika huku kwenda nikitafuta mganga ama magician ama karumanzira. Mi kuna mashida hata nikikuwa nazo, mi hata sitasumbua mtu yoyote ati niombee. Ya nini? Sinaeka mswala pale naomba. Si ninajua Zamzam ni maji ambayo yana baraka. Zamzam imefanya miujiza mingapi? Ni watu wangapi, ni Waarabu wangapi wamepona kansa ya tumbo kwa sababu ya Zamzam water? Kwa nyumba ya kila Mwarabu unapatanga vibuyu za Zamzam water. Hiyo ndio dawa ya kisuna. Mapasta mbona wanaenda huku kila mtu akienda, not mapasta. Sitaki niongelee maneno ya mapasta, mi si Mkristo, lakini Kristo ni ndugu zetu. Nilikuwa Mkristo before nikakuwa Muislamu, so najua kila kitu. Watu mbona wakienda huku nchi za nje lazima wabebe, unasikia nibebee, niletee maji ya Zamzam. Eh? Mbona maji ya Zamzam inauzwa? Wewe kwani hujui maji ya Zamzam ni dawa ya kisuna ambayo imefanyiwa utafiti, hata ina bakteria hata moja, haina hata tone, hata dosari. Hmm? Wewe unataka kusema hujui mkunazi kuwa ni dawa kiboko ya wachawi? Haujui. Maiti akikufa mbona anaoshwa na ule mkunazi? Akizikwa anatupiwa tumikunazi tuwili, ndio mashetani majini wale wanafungua watu, wanakuja wanakata makucha, wanasumbua maiti, haizi pumzika. Hawawezi wakaingia kwa ule kaburi. Wewe hujui, si haujui ndio nakwambia. Na nikikwambia uende usubscribe my YouTube channel, hizi vitu mimi naletanga kule kila siku, na sio video zote siku hizi ninaleta hapa. Hapana, niliwaambia fanya kitu yenye inakufaidisha hata wewe, usifaidishe tu watu. Fanya kitu hata wewe inakufaidisha. Mnaenda mna subscribe my YouTube channel, wakati mwingine nawaletea full video, wakati mwingine naicut. Ukitaka unaenda kwa YouTube channel. Ndio pia sisi tusiharibu energy. Hii time, unaona hii time, unaona saa hii? Hii ni baraka, hii ni time yenye haitairudi tena. Kwa hivyo wacha nitumie utu tunguvu niko nato hapa twa kusimama. Kuna wakati sitaweza kusimama. Tunatumia nyakati zetu vizuri. Jifaidishe na time yako. Uko kijana saa hii, jifaidishe. Kuna vitu saa hii siwezi nikafanya. Miaka 20 iliyopita ningefanya, saa hii siwezi nikafanya. Warugarugaga ni atofokaga. Unaona sasa? So guys, wewe umekosa imani ya kuamini Mungu ndio anaponya. Umekosa imani ya kuamini kama Mwenyezi Mungu angependa chochote kinipate, hakuna mtu anaweza kakudhuru. Eh? Mitihani iko, Mwenyezi Mungu anatuletea mitihani na pia anakuletea mitihani wewe kama maskini fukara. Hiyo mtihani pia matajiri wanapatiwa mtihani. Kuna maskini, kuna fukara. Je, mnawasaidia kivipi? Unaona guys, eh? So mimi maneno ya mtu akuniambia ati nimefanya hivi, nimefanya hivi haijawak, hiyo ni kwa sababu umezoea sana kwenda kwa waganga. Wewe unafanyiangwa vitu zako. Ukienda kwa jini saa hizi ile si atakufanyia. Jini anaweza akakufanyia, yes, lakini kwa sharti moja, umuamini, umuabudu, umuhusudu. Unasikia? Ndio nawambianga sitakai kutolea video kwa hiki kinyumba. Kuna kwanga na mayai. Sasa ikiwa ni kinini kinafanya hivyo? Ndio tu nisipate ads.
Juu YouTube ikisikia hiyo kelele, sitapatiwa ads. Zile ads unaonanga advertise hazitakuja. Hiyo juu hiyo kitu na hakuna mtu anajuanga ni nini. Ukikuja ukianza kutoa video ndio inaanza. Je, sitakangi, si mnaonanga sitakangi video zangu kutolea huku. Guys. Mnaona? So, tulikuwa wapi? Mnaona hata nimesahau. Hiyo inaitwa confusion ya hii huku ni store na kukaingwi na mahali ya kukawi, hakuna maombi inafanywa, ni hao wenzetu wanakaanga huku. Na wacheni niwaambie, sasa wacheni nivuke hapo niwaambie kakitu. Unajua hapa, hii ni siri nataka kuwaambia. Unajua ile nyumba haingiwi sana, ile nyumba haingiwi sana inakaangao magoye. Si nishawaambia kitu mara nyingi. Sasa Waiguru wetu ni mjanja sana. Alikuja hapa, anapenda, anajua hatupendi kukuja hapa. Mimi kama sipendi. Lakini sasa ye atakangi tuende huko juu kwetu mchana. Alikuja akatutenge, na ni mara nyingi anatengenezanga, mimi nakataa, juu mimi najuanga ni nini anafanya. Amekuja juzi ametengeneza hapa, vitu zikapangwa vizuri mpaka tukapatiwa kitu kingine hapa cha kulalia, na akatuambia mkuwe mnapumzika hapa. Kisa na maana kwa sababu kuna wale magoye uwanga wanapendanga place zao imetulia. Ndio nawaambianga katika nyumba zako, kama uko na nyumba kubwa, make sure unaingianga kila room kila siku, unatoa salamu kwa sababu ya malaika, unasalimia malaika wale wako kwa huko kwa room, na unaingia juu kuna hawa viumbe, hizi viumbe zenye zinakanga huku kwa roof na zingine zinakanga kwa vyumba ambazo hazikai watu. Na hizi ndio vitu zenye zinatusumbua every day. Unasikia unaumwa, unasikia vitu zako zimefungana kwa sababu hicho kikitu kimeingia ndani yako, kinaingianga kwa veins. Unaona veins? Inaingianga kwa veins, inakaanga kwa veins. Shetani anaingianga kwa mwili yako kama vile damu inatembea. Na kwa sababu zile vitu zinakuanga smokeless. Kwa hivyo wewe utakuwa unasikia mwili yako ikiwa heavy, ukiwa mzito, ukiwa mzito tena sana, unapata kama mtu kako na kilo 50 lakini ni kazito, unasikia heaviness huku. Hata kufanya tendo la ndoa ile kukata kiuno, unashindwa kukata kiuno kwa sababu hicho kitu kishetani kiko hapo kwa viuno zako. Mwanamke anashindwa kupata hedhi kwa sababu imeingia kwa veins na imeziba ile damu mishipa. Unakosa kukuwa na hamu ya tendo la ndoa kwa sababu damu haingii kwa mendula kipulangati. Guys, najua nimetoka katika mada, lakini mada hii ni mojawapo ya mada zenye mimi mnajua napendanga kuongelelea na ninaongeleanga ndio ujue. Guys, wakati unasikia ukiwa mzito, vitu zako zimefungana, vitu zako haziendi, mchumba anakuja anakupita, mwanamke anakuja anakupita, kila kitu inakupita hivi kwa macho tu, ukiona unaona ndio hii inakuja, ikifika hapa chwa, kwa sababu hiyo kitu ilikuwa inakuja imepata kizuizi ndani ya mwili yako. Ndio ninawaambia guys, tukuwe tunafanya ibada sana, tuombe sana, tutumie hizi home remedies zenye Mwenyezi Mungu ametupatia, tuzibadilishe na maombi zikuwe ni dawa. Nawaambianga kila siku. Jana nilikuwa nataka kuwafunza dawa mzuri ya wenye wako na spiritual husband, lakini mkaenda mkaniacha hapo kwa life niking'ethia kama mpaka hapo kwa life peke yangu. Guys, unaona? So kuna dawa ya kila kitu. Kuna dawa ya kutoa hizo vitu ndani yako, lakini hata kama utaapply hiyo dawa, utaapply hiyo mafuta, utachukua hiyo maji ya Zamzam, utachukua asali, mwisho wa siku unahitaji nini? Maombi. Niliwaambia ununue gari ya aina yoyote, haiwezi enda bila mafuta. Mafuta ni maombi. Maombi inachomanga vitu zote zenye unasikia ziko kwa mwili yako sio za kawaida, vitu zote za shida ya spiritual zenye ziko kwa mwili yako sio za kawaida. Maombi inaenda inachoma choma. Ndio ninawaambia ukiwa na uzoefu wa kuomba vizuri every day. Waislamu tunaombanga mara 5 na hakunanga excuse. Si Waiguru, mimi Waiguru hapa aniite nikisali, siwezi nikabanduka kwa sababu wakati ninaomba Mungu ndio boss. Waiguru hayuko, ameshatoka hayuko kwa map. Yeye hayuko. Tujifunze kuomba Wakristo, tujifunze sisi Waislamu tunasali mara 5 ambapo ni lazima. Sisi tumewekewa ni lazima. Mkristo asubuhi amka, Omba, make sure asubuhi ukiamka kitu ya kwanza ni kuomba. Kama uko na maji yako ulikuwa unataka kufanya cleansing, kama uko na maji yako, herbs zako ulikuwa unataka kujitibu mwili, physical na spiritual, chukua ile maombi, heka pale ndani. Niliwafunza venye unaombeanga kitu, unapuliza maombi ndani yake ndio inaingia kwa hiyo kitu, unakuwa na imani. Imani tu ndio inahitajika. Baada ya hizi vitu zote, imani ndio inahitajika. Amen, naenda kupona. Subscribe, hit notification. Watu wa TikTok, nitawafungulia comment section, mnitukane kidogo, nimemiss matusi. Kumbe matusi pia inanipatianga maarifa. Mbarikiwe.